Na siku ya leo tumeshapewa kibali ya kufanyika watoto wa Mungu na pia kumuita naye akatuitika hata akiwa huko mbinguni. Kwa hivyo twashukuru kujuana na huyo Mungu, kwa sababu twajua ya kwamba shinda zetu kuna mahali tunasipeleka kwa Mungu ambaye asikia. The Bible says katika Psalms ya kwamba 65:2 ya kwamba Mungu wetu asikia maombi. So tukienda kwa Mungu tunajua anatusikia na anatujibu, si kusikia tu, hata kujibu. So ndiye anatuhimiza tupeleke haja zetu kwake, kwa sababu anashughulika na sisi kama mwana wa Mungu. I mean, tukiwa wana wa Mungu anatushughulikia hata zaidi ya vile wazazi wanashughulikia watoto wao. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo nina neno la kutuhimiza kuendelea kuweka tumaini letu kwa Mungu, hata shida zetu zikiwa nyingi, hata tukiwa tunaona hatuna njia tunaweza pitia ndiye tupate ushindi, tunaweka tumaini letu kwa Mungu, kwa sababu Mungu atujua na ajua shida zetu, kama vile tunaimba hata wimbo. Mungu ajua shida zetu, ajua haja yako, ajua haja yangu, na tukijiunganisha na yeye kwa neno lake tunapokea msaada hata kwa yale tunapitia. Bwana asifiwe. Hata asema tukipitia mahali kuna maji mengi, hata hiyo maji haitatugharimisha, haitatuangamia, tutapita tukiwa safe, tukiwa tumeokolewa na tumefunikwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome neno wakati huu. Nataka tusome kitabu ya Isaya 65 tukianza mstari wa 21 mpaka 24. Tuangalie vile hawa Waisraeli walitabiriwa na Isaya ambaye alikuwa nabii, na siku ya leo ananena na sisi tulioko siku ya leo. Kitabu ya Isaya 65 mstari wa 21 twende mpaka 24. Na watajenga ni nani? Sisi ndiye tunaambiwa sasa ati tutajenga nyumba na tukae ndani ya hizo nyumba. Watapanda mizabibu na kula matunda yake. Ya, tutapanda hata mizabibu na tukule matunda ya mazao ya hiyo mizabibu. Hii ni kusema kazi yeyote ambaye wafanya kwa mikono yako haitakuliwa na wengine. Wewe ndiye unastahili kuikula, wewe ndiye unastahili kuishangilia na kupokea faida yake. Hata si wanyama wakule shamba zako, au yale ambayo umefuna unalete nyumbani inakuliwa na wadudu. No, the promise of God is what you have planted. Otherwise, kile umeshaweka nguvu zako kwake na ukaipata, haitapotelea iende kwa mwingine. Bwana asifiwe. We should not believe in getting loss. Tusiamini kufanya nini? Kupata hasara. Kile ambaye tunaweka kiweze kuongezeka na kiwe ni yetu. Bwana asifiwe. What you put your hand onto should prosper. Bwana asifiwe sana. Hata watoto wako ukiwasomesha, they are supposed to help you later. Ndio wasipotelee hivyo hivyo na masomo yale umeshawapeleka wengine chuo kikuu, wengine kwa college different, na wakitoka huko ni kama hawajiwezi. Hapana, hizo ni kupoteza nguvu zako. Na ahadi ya Mungu ni ya kwamba kile utajenga, analinganisha nyumba, kile utajenga utaikulia wewe mwenyewe, utaishi kwa hiyo nyumba, haitabomolewa na wengine, hawatakuwa na wengine waishi kwa hiyo nyumba. Wewe ulijenga ukiwa na tumaini na lengo la kuishi ndani ya hiyo nyumba, ni wewe utaiishi. Kile unapanda ukitazama kikue, ndiye wewe ukitumie, pengine kuuza upate pesa, pengine kukula kama ni chakula ya kukuliwa nyumbani, hiyo ni wewe utakula. Tuendelee, more promises ziko. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za miti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Hapo pia tumeahidiwa long life. Kama vile miti inakaa miaka mingi, kuna mingine tunasikia inakaa miaka zaidi ya 300. Hata sisi tutakaa miaka ile Mungu ameshatuahidia. With long life, the Bible says, will I bless you. Hiyo ni promise ambaye Mungu ameshatuahidi tutaishi miaka mingi mpaka tutosheleke na miaka, kama wale mashosho. Gogo anasema Mungu alinisahau. We have not finished that verse. Yes, because this is a promise we should grasp. Tunastahili kuishika na kuiclaim kwa Mungu ya kwamba ni yetu. Maana kama siku za miti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu watafurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Amen. Yes, si siku chache, utafurahia kazi ya mikono yako kwa muda mrefu. We are not in a hurry kuondoka hapa duniani, because God has promised that with long life he will satisfy us. Tutafurahia hata kazi ya mikono yetu. Tutaona wajukuu na watukuu. Wao. Kama vile neno linasema, kama Yakobo, I mean Job, aliishi miaka mingi baada hata ya kuteseka, na akaona wajukuu wake na pia kitukuu, kwa sababu ya ile miaka alipewa. Bwana asifiwe sana. So let us trust in God. Tuweke tumaini letu kwa Mungu, kwa sababu alituleta hapa akiwa na shabaha nzuri na maono makubwa kwa ajili ya kila mmoja wetu. So tumtumainie yule ambaye asema atatubariki na atatuhifadhi na atatulinda, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tuendelee kwa hiyo verse ingine. Hawatajitabisha kwa kazi bure. Hey, wĩra wa tũhũ tũtirĩrutaga. Hatutafanya kazi ya bure. Mungu ametuambia hivyo. Hata kama ni ya biashara haitakuwa ya hasara, haitakuwa ya bure, italeta mazao, kwa sababu yao ni wazao wa hao waliobarikiwa. Kwa sababu sisi tu watoto wa wale walibarikiwa. Baba wetu Ibrahimu alibarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na sisi pia tutabarikiwa, kwa sababu sisi ni watoto wa imani kulingana na neno la Mungu kutoka kwa Ibrahimu. Waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Twende 24 now. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Amen. Hata kabla ya kuomba, already God will hear us. Kabla ya kuomba, Mungu atakuwa tayari ameshajua haja zako mbele ya wewe kutamka. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Mungu ajua mahitaji yetu hata kabla ya sisi kumwelezea, lakini asema tumjulishe shida zetu. We go to him. Kila mmoja wetu tunaenda kwa Bwana tumjulishe haja zetu, lakini tayari anasijua. Lakini tunasimama kwa imani. Wewe Mungu ambaye wajua shida zangu, kama ninahitaji school fees, kama ninahitaji hata wakati huu wa Krismasi tunaelekea sasa, tuko Disemba, tunatafuta pesa za kununulia watoto wetu nguo au kusafiri mahali tunataka kusafiri, tujue ya kwamba Mungu ameshatuahidi msaada wa kutosha kila mmoja wetu. Kwa hivyo tumwamini yule alitupenda hata kabla ya sisi kumpenda. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu asikiaye maombi. He keeps his covenant. Bwana asifiwe sana. He keeps his covenant. Anaweka au anasimamia ahadi zake. Ahadi zake zote, the Bible says, ni za kweli na siwezi kuvunjika. Turuke tuingie katika New Testament. Injili ya Yohana 10 mstari wa 35. Kwa sababu tunajenga msingi wetu juu ya neno la Mungu ambaye yeye asema haliwezi kubadilika au kuvunjika. Katika hiyo Yohana 10 mstari wa 35, okay, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, and especially that which is in bracket, na maandiko hayawezi kutanguka. Weka in English ndiye tu na ufunuo zaidi. If he called them gods to whom the word of God came, and scripture cannot be set aside. Hapo ni Yesu alikuwa anasema ya kwamba Mungu aliwaita watu hata na wao ni miungu, if they were gods. Lakini he says, and the scripture cannot be broken. Neno la Mungu haliwezi kuvunjika au kugeuzwa na mtu yeyote. Yale neno ambaye Mungu ameshainena linasimama imara, haliwezi kubadilika. God's word has not changed and will never change. All the promises of God in him are yea and amen. That is in 2 Corinthians. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 20. Yetu pate thibitisho kabisa ahadi za Mungu. All the promises of God in him are yes and in him amen, to the glory of God through us. 2021 to 22. Now he who establishes us with you in Christ and has anointed us is God. 22. Who also has sealed us and given us the Spirit in our hearts is a guarantee. Tuingie kwa Kiswahili one verse 20 ambaye inasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Yes, ahadi zake zote ni amina. Hapo juu amesema ahadi za Mungu haziwezi kuwa ni and amina. Haziwezi kuwa yes and no. They are only yes. Hakuna no. Yale ambaye Mungu ameshatuahidi ni ya kweli na inatendeka. Bwana asifiwe sana. So there are no two ways. Either no or yes. Si njia mbili, ni njia moja, which is sure and true that God is faithful. Mungu wetu ni mwaminifu. Na sisi ambaye ameshatuita, amesema atatuhifadhi kwa uaminifu huo wake. Na atakushikilia wewe, atanishikilia mimi na wengine wote ambaye wameweka imani yao kwa Mungu. God is faithful. He will protect us, He will keep us, na tena He will give us the desires of our heart. Yes, kile ambaye twatamani Mungu ako nayo. Amen. Na si mapenzi yake kutudeny what he has, hakutunyima kile aliyo nayo kwa ajili ya watoto wake. Yeye angetaka kukiachilia kwangu na kwako. Kwa hivyo tusibabaike, tusiwe na taswishwi wakati tunakuja mbele za Mungu, whether we will receive or not, tutapokea kwa Mungu kile ambaye tayari ni yetu. Bwana asifiwe sana. Na yale iliyo ya Mungu, the Bible says ni yetu, because sisi ni watoto wa Mungu na warithi pamoja na Kristo ya baraka zote za Mungu zile ako nazo, ni kwa ajili yako na ni kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Mzazi kile aliyo nayo na anatafuta akijua ya kwamba ataenda, lakini ataachia watoto wake kile aliyo nayo. So the children, even though wakati pengine baba ako hawako na hiyo full authority ya kutumia mali yake, wanajua kuna wakati wataisimamia, wakati atakuwa amelala. So they have that faith. Na sisi tunajua ujasiri wa Mungu, yale yote aliyo nayo tuna access ya kuipokea kwa njia hiyo ya kumuomba na kumuita Baba. Na neno la Mungu linasema anafurahi wakati anaitwa Baba wetu, na sisi tunaitwa watoto wake. He is happy about that and he has given us that right, ya kwamba sisi ni watoto ambaye tumezaliwa na neema ya Mungu. We are not of the children of the cast one. Sisi si watoto wa yule alifurushwa nyumbani, Hagari. Sisi ni watoto ambaye tumekuwa watoto wa ahadi, watoto ambaye ni kutoka kwa Isaka, kutoka kwa Yakobo. Hawa watoto wa ahadi ambaye Mungu aliweka ahadi yake na baba wetu Ibrahimu. Tukiangalia kidogo kuhusu hiyo ya Ibrahimu, ile aliweka ahadi in Genesis 22. Amen. Katika kukubariki nitakubariki. That is God telling Abraham. In blessing I will bless you. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukushidisha nitakushidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki milango ya adui zao. In blessings I will bless you. Mungu asema kwa kutubariki atatubariki, kwa sababu alituunganisha na hizo baraka katika the same Genesis 18:18 ya kwamba in your seed watu wote watabarikiwa.
All the people of the nations will be blessed. Kwa uzao wa Ibrahimu, sisi tukiwa included, tunabarikiwa kwa sababu baba wetu alibarikiwa na mali, alibarikiwa na watumwa, alibarikiwa hata na mifugo. All those blessings then zinakuwa zetu kwa imani. We have a right of claiming them. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kile alipewa, alipewa kiwe representative, kiwe mfano hata kwetu tunaweza kupokea tukiendelea kuweka imani yetu kwa Mungu. Kwa sababu wakati alitoka hiyo nchi ya Wakaldayo hakuwa na kitu. Aliondoka akiwa na mke wake Sarai na Lutu kijana wa ndugu yake na baba yake, wakaondoka. Lakini baba akakufia njiani. Wakaelekea sasa wakiwa watatu, na huko wakaanza kubarikiwa mpaka sasa wachungaji wa Loti kijana wa nduguye na wachungaji wake wakasosana, mpaka kukafika wakati wakaambiana, sasa tunasosana kwa nini na sisi ni wandugu? Sasa akaambia Loti, wewe chagua mahali ungetaka kuishi. Ukichagua upande wa chini wa bonde, mimi nitachagua milimani. Ukichagua milimani, mimi nitaenda pande ya valley. Na yeye Ibrahimu akaenda kwa milima. Na wakati alienda kwa milima, mahali kulikuwa mawe, Mungu akamzungumzia, akamwambia, sasa angalia, uone mahali popote sasa macho yako imefika, huko nimekupatia. Na kukubariki nitakubariki, hata nitakuongezea, na uzao wako utakuwa kama vile, kama mtu anaweza kuhesabu nyota, ataweza kuhesabu hata uzao wako. Kama anaweza kuhesabu mchanga wa pwani, hivyo ndivyo anaweza kuhesabu watoto wako. So nitakuongezea, nitakuongeza. And that is what happened. Aliongezwa na hata aliweza kuwa na watumishi. The Bible says there were over 300, kwa sababu wakati kulikuwa na vita 300 akaenda kupigana. So alikuwa anapewa utajiri na neema na Mungu. Na Mungu asema si Mungu wa aliyo na upendeleo. He is not a respecter of persons. Hata wewe na mimi tunaweza kupokea baraka za kuongezeka. Amen. Kile tulicho nacho hata kikiwa kidogo kiwe kikubwa. The Bible says do not despise the small beginning. Kila mtu anaanza pale chini. You have a beginning. You have a humble beginning. Una hiyo kidogo uko nayo ya mwanzo mwanzo, lakini the end will not be small. Bwana asifiwe. Mwisho utakuwa kubwa. Kile kidogo ulio nayo Mungu atakijumulisha, kama vile Kristo Yesu alijumulisha 5 loaves of bread and 2 fish, zikawa zaidi ya 5,000. Na tunaambiwa ni only men, it's only wanaume walihesabiwa wengi, lakini hiyo mikate 5 ikaweza kuwalisha. Na one time walikuwa wanaulizana, pengine anatuambia kuhusu kama tumebeba mikate, wakati alikuwa anawauliza vile wako. Wakaambia pengine ni kwa sababu hatuna chakula ya kutosha. Akawaeleza, si mnakumbuka ile mikate 5 watu wale ililisha, tena ile ingine 4 ambaye mliona ikijumulishwa, si ililisha watu wengi? Kwa sababu pengine hatuna chakula. God is there to help us. Bwana asifiwe. Mungu ako pale akusaidie, ako ndiye asimame na haja zako, asimame na wewe wakati unapitia kwa shida. We know shida, the Bible says, ni lazima sije, kwa sababu hata wakati Petro aliuliza, sisi ambaye tuliacha mali zetu, shamba zetu, hata nyumba zetu, tutakufuata, tutapata nini? Baadaye aliambiwa watapata nini? Yale mliacha mtapata zaidi. Kama ni wadugu mtapata wengi. Pamoja na nini? Na dhiki. You get those things together with persecution au shida. Shida hazitaisha, zitakuwako. Just as the Bible says that needy people, wale watakuwa na mahitaji, hakuna wakati wataisha. Watakuwa tu miongoni mwetu so that we can help them. Kama vile hata Gitau alinena, wale weak people ambaye wanastahili kusaidiwa watakuwa. And the Bible says they will always be there so that we may show the love of God. Kwa vile tunasimama na wale ambaye wako na mahitaji na wako chini kuliko sisi, ndiye tuweze kuwainua. Hata Yesu akasema, maskini mtakuwa na wao all the time, lakini mimi hamtakuwa nami all the time, ninaenda. Wakati walikuwa na gununika kwa ati mafuta ile ingeuzwa pesa mingi, iuzwe ipewe maskini, hiyo pesa ipewe maskini. Ndiye Yesu akasema, maskini mtakuwa na wao, you can help them all the time, but for me I will not be with you all the time. Hiyo mafuta ni ya kunitayarisha kabla nizikwe. Na amefanya mambo mazuri, na mahali injili itahubiriwa hata yeye atatajwa, kwa sababu ameshatenda tendo nzuri. So katikati yetu tunastahili nasi kutenda mazuri, kusaidiana. Amen. Kwa sababu that hiyo ni jukumu yetu watu wa Mungu. Na that's why God blesses you more than he has blessed the other one. Ndiye uwe msaada kwa yule ambaye ako chini yako, yule ambaye hako na ile Bwana tayari ameshakupatia. Bwana asifiwe. So Bwana atusaidie hata nasi kuelewa ya kwamba tuna jukumu pamoja na kuhubiri neno la Mungu, pamoja na kuombea mahitaji ya watu wengine na hata yetu. Tuna jukumu ingine ya kusimama na wale Bwana hawajabariki kama vile ameshatubariki. Amen. Na kile tulicho nacho tunaweza kugawana na wao. Amen. Especially now that we are going to Christmas. Kuna watu wameanza tayari kupanga vile watakula mabuzi, vile watakula manono, vile watakula hiyo chapo na chochote ambayo wanataka. Wengine wanapanga kwenda holiday, watumie pesa mingi. But remember there is a neighbor, kuna jirani ambaye hata hiyo unga moja hawezi kujinunulia. So tuwakumbuke pia, kwa sababu hiyo ni jukumu moja ambaye Bwana aliweka kwa wale ambaye ameshawabariki kama sisi wa Kristo. Bwana asifiwe sana. So let us be mindful to others also. Bwana asifiwe sana. Tukielekea ndiye tuweze kuomba, tusome kuhusu huyo Ibrahim vile aliamini Mungu mpaka mwisho. Hata ingawa hakuwa na mtoto, alimwamini Mungu. Katika Warumi 4, Romans chapter 4, inanena kuhusu vile huyu baba wetu wa imani alimwamini Mungu hata akijua ya kwamba yeye amezeeka, Na hata mke wake alikuwa amezeeka, na hata njia za kuzaa kwake ikawa zimekoma. Okay. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki, aliyehesabiwa kwa imani. Tuendelee chini. Maana akiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Yes, tufike 17. Kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. 16. Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wala wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi wote. Yes, Ibrahimu ni baba wetu sisi wote. Na kwa sababu alipewa ahadi, si wakati alikuwa ametahiri, alipewa hiyo ahadi hata mbele. Na tunaambiwa 19, yeye aliyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake aliyokuwa amekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kwamba kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Yes, Mungu Ibrahimu baba wetu alijua hata kama alikuwa amefikisha miaka hiyo 100, ahadi za Mungu si dhaifu, sitafanyika. Hata Biblia inasema ya kwamba alijua ya kwamba huyu Mungu alinipatia huyu kijana Isaka, hata akifa anaweza kumfufua. He is able also to bring him back to life. So he did not waver. Hakusitasita wakati aliambiwa amtoe mtoto wake. Aliamini hata kama ni huyu nilikuwa nimeambiwa atakuwa baba wa mataifa, ninajua hata akifa kulingana na vile Mungu ameniambia atamfufua, ndiye aendelee kutimiza ahadi zake kwa uzao wangu. Bwana asifiwe. Na sisi tuweke imani yetu kwa Mungu, that he is able to do what? Exceedingly abundantly and above that which we think or even ask. Kwa sababu hata ajua haja zetu kabla ya kumjulisha. All what we need to do is to come to him as his children. Bwana asifiwe. Twastahili kuja kwake kwa imani, tukijua yeye ni Mungu na ni Baba ambaye anatujali, anatupenda, anatufikiria mambo mazuri. He says, I know the thoughts I have for you, thoughts which are not for evil, but for good. Not for disaster, but they are for good, to give you hope and a future. Huyo Mungu ambaye anakuwa na mafikira mema kwetu, huyo Mungu ambaye anajua mahitaji yetu, ajua ni nini tunahitaji wakati wote. Tuweke tumaini letu kwa Mungu. Amen. Hata wiki hii ambaye sasa tumeanza mwezi wa Disemba, ambaye wakati mwingi inakuwa na shida kwa sababu ya usafiri na magari zinajaa kwa barabara. Hata kama utasafiri wewe mwenyewe, uweke imani yako kwa Mungu ya kwamba utafika mahali unaelekea. For the Bible says, "I will bless you as you go and as you come back." Ukienda atakubariki, akufikishe mwisho wa safari yako. Ukirudi pia atakurudisha ukiwa salama. Amen. Kwa sababu Mungu wetu anasimama na neno lake, anasimama na ahadi zake ambaye haziwezi kuvunjika. As one song, ahadi za Bwana haziwezi kuvunjika milele, zitasimama imara. So have faith in God. Hata sasa ana baraka yako, ana ulinzi wako, ana jambo nzuri juu yako pamoja na jamii yako, pamoja na watoto wako, hata kazi ile unafanya, hata kukiwa na mashida katikati ya ulimwengu na nchi yetu, tujue ya kwamba sisi ni special kwa sababu tuna Mungu yule tunaita, na ameshahidi atatubariki na atatupanulia mipaka yetu, atatubariki. Surely he says, I will bless you, and multiplying, I will multiply you, as we have read. Kwa hivyo tuweke imani yetu ya kwamba si mapenzi ya Mungu nipate chochote ambaye hakifai. Mapenzi ya Mungu nipate kile kina nifaa na kikakuwa msaada kwangu na msaada kwako. Amen. Tuweke imani yetu kwa Mungu. Mwezi huu tumeanza wa Disemba, ndiye tuweze kufika mwisho wa mwaka. Yule Mungu amekusaidia hiyo miezi yote 11, hata mwezi huu atakuwa pamoja na wewe, atakusaidia kuvuka kwenda mpaka mwisho wa Disemba, ndiye tuanze mwaka mwingine. Lakini ni lazima tuweke imani yetu kwake. Ni lazima tumutumainie na tujue ya kwamba Mungu anatushughulikia. He is not only looking at us from heaven to see where we are going and what we are going through. He is also caring about you. Anatujali wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Anakujali. So don't lose hope. In God there is a lot of hope. Kwa Mungu kuna njia. Amen. Kwa Mungu kuna kile wewe huna. Just tell him na atakupatia, kwa sababu hataki kunyima mtoto wake baraka zake. Anataka kuziachilia kwako wewe ambaye unatusikiliza. Tufunge pamoja na tuamini pamoja, Mungu wetu ako nasi. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunaweka imani yetu kwako Bwana. Twajua ya kwamba hapa duniani kuna shida nyingi ambaye twapitia, lakini tunajua kwako Bwana kuna nguvu ya kuishinda, kwa sababu wasema majaribu ni mengi kwa yule aliye mwenye haki, lakini wewe unatuokoa na unatutenganisha na hayo mashida yote na majaribu yote. Kwa hivyo tunajisalimisha kwako hata wakati huu ambaye tunaelekea Mungu na mwezi wa Disemba ukiwa mwezi wa mwisho wa mwaka huu wa 2024. Kweli tumeshapitia mashida mengi, tumeshapitia majaribu mengi, tumekosa wakati mwingi na hata tumelia mbele zako tukiwa kwa shida, lakini tunaamini Mungu aliye mwenye nguvu na uwezo ndiye Mungu wetu na Baba wetu, na atasimama nasi kila wakati, vile alisimama na watoto wa Israeli wakiwa jangwani, wana wa Israeli akawapa mikate ya malaika huko jangwani. Ni Mungu wetu, ni Mungu ambaye is more than enough.
Yeye ni supply wetu. Yeye ndiye anawekelea kile tunahitaji kwa meza zetu, na ndiposa tunaweka imani yetu kwake siku ya leo Bwana, tukijua ya kwamba yale ambaye haiwezekani kwa mwanadamu, hata kwa serikali yetu haiwezi, wewe Mungu unaweza. Kwa hivyo tunakutumainia, tunaweka imani yetu kwako Bwana, tunashikilia wewe uwe msaada wetu wa kila wakati katika jina la Yesu. Tunamwombea watoto wetu, hata wale wako mbali, tunawakumbuka wakati huu katika jina la Yesu. Mahali popote walipo, pia Bwana, neema na baraka zako siwafikie katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako ambaye si mfupi Bwana uwafikie mahali walipo, ndiye ukutane na haja na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata serikali yetu tunaomba Bwana uzidi kuwasaidia wale walio viongozi tuliwachagua, waweze kutusaidia na kutuelekeza Mungu kwa njia zile zitalete utukufu kwako, na miradi ambayo itasaidia kila mmoja wetu. Twaomba katika jina la Yesu Kristo uwaelekeze vile wanastahili kufanya kazi kwa ajili ya wengine katika jina la Yesu Kristo, na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu kwa kila kaunti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata tuwaombea watumishi wako na wao mahali wanahudumu kila mahali, Mungu simama na wao, utupiganie na utufunike na utulinde. Ndiye neno lako Bwana liweze kuenea na kufika hata kwa wale bado hawajakata kauli ya kuokoka na kufuata njia zako na kuachana na maofu, ndiye waweze kufuata njia za haki katika jina la Yesu. Sisi wote Bwana twaomba msaada wako uwe pamoja na sisi. Twakuhitaji na twahitaji baraka zako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeshaomba na kuamini. Amen, amen.